Nipo na Bwana Vincent Kazimoto, yeye ni miongoni mwa wahitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo amepata shahada yake ya kwanza. Kwa hiyo tutazungumza naye hapa namna gani ambavyo amepokea siku hiyo ya yeye kuvishwa joho pamoja na changamoto ambazo anaziona kwa sasa kwa vijana ambao wanahitimu katika vyuo mbalimbali. Tutazungumza mengi, lakini umeweza kujipatia taarifa yetu ya habari kuanzia saa 12:30 ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Mlimani leo asubuhi, lakini pia sehemu ya pili ulikuwa naye Gladness Daniel kwa kukuletea yasemavyo magazeti ambavyo umeweza kuona mambo mbalimbali yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa studio. Lakini pia sehemu ya sasa ni ya mazungumzo ambayo kama nilivyokuambia nipo na Bwana Kazimoto ambaye yupo katika studio zetu za Mlimani, pia naye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi hapa. Kwa hiyo tutazungumza naye na pia ni mwanafunzi ambaye amehitimu sasa, asharudi uraiani. Tuone namna gani ambavyo anakabiliana na changamoto ambazo wengi wanakutana nazo hasa wale wanaohitimu katika vyuo mbalimbali. Kazimoto, karibu sana na hongera sana kwa kuhitimu.
Asante sana. Asante sana.
Miaka mitatu sio michache, anasema manake kwenye elimu kuna changamoto nyingi sana ambazo sio wote wanafanikiwa kumaliza miaka mitatu.
Miaka mitatu wanasema
Wapo ambao wameishia njiani kwa sababu mbalimbali, lakini wapo waliopoteza maisha, wapo wengine sababu za kiuchumi. Basi umemaliza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa nataka kufahamu kwanza, umeipokeaje siku yako ambayo Bwana Kazimoto anavishwa joo, watu wanakuona, matarumbeta anapigwa?
yaani siku ambayo kwa hali ya kawaida nilikuwa naitamani kwa sababu umeanza shule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa inafika siku ambayo unasema unavikwa taji, taji la ushindi, kwa sababu ndani ya miaka mitatu unakimbizana elimu, kuna mambo mengi, kuna mitihani, kuna vitu vingi ambavyo unakumbana navyo kama mwanafunzi. Sasa unapokuja kumaliza mwaka wa tatu na mwisho wa siku unakabidhiwa cheti kwamba bwana unastahiki kupata kitu fulani, jambo la kumshukuru Mungu pia, na ni furaha kwa mtu yeyote yule kwamba bwana wewe leo basi umetunukiwa cheti hiki, au leo unavishwa hii taji kwamba umefuzu kitu fulani ambacho umekifanya kwa muda fulani. Ni furaha pia, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kazimoto, miaka mitatu kama nilivyosema, kwa miaka mitatu sio michache, miaka mitatu ni mingi sana katika kuisaka elimu. Ushawahi kufikia hatua ukasema da, mimi kutokana na hiki ambacho kinanitatiza natamani hata niache? Ushawahi kufikiria hilo sawa katika safari yako uliyoanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu?
Sijawahi kufikiri, sema ni akili za kiwanafunzi. Inakuja kipindi labda mrundikano wa kazi labda za darasani, unaweza ukashangaa mnafanya kazi huku na kule, unafika mahali unasema shule yenyewe kama hivi bora nisitishe, lakini ni ile katika tu hali tu ya kuwaza tu kutoka tu na ugumu wa kazi za darasani, lakini sio ile kusema kwamba ni unakiri toka ndani ya moyo kwamba niache, hapana, lakini tu ni mawazo tu ambayo yanakuja tu kwa wakati fulani, yanapita kwamba kama ni hivi sibu hata shule yenyewe niache, lakini baadaye ukiangalia upande wa pili unaona kitu ambacho hakiwezekani, lazima uendelee kukaza. Huo ndo, haya ndo maisha yenyewe. Kwa hiyo unaendelea kupambana, mwisho wa siku unakuja kufanikiwa.
Kwa ujumla elimu ya chuo unaitathmini vipi kwa upande wako?
Elimu ya chuo kwa Tanzania yetu ya sasa jinsi ilivyo bado, kwa sababu mtu anamaliza shule, wengi wetu bado tunakuwa na fikra za kupata ajira. Yaani nikiwa na maana ya kwamba tumenyimwa ile elimu ya kujitegemea, tumenyimwa elimu ya ujasiriamali kwa baadhi ya kozi ambazo wanafunzi walio wengi nchini Tanzania wanasoma. Yaani mtu anasoma kozi fulani, si ndio? Yeye hiyo miaka mitatu anasoma moja kwa moja akiwa amebase, amefocus katika kile kitu ambacho anakisomea. Sasa fikra za huyu mtu kwamba atakapomaliza miaka mitatu basi yeye apate ajira kutokana na kile kitu ambacho amekisoma. Sasa kutokana na dunia yenyewe leo ilivyo, Tanzania yetu ilivyo, huyu mtu atakapofika nje, atakapokuwa anaona sasa dunia haipo hivyo, soko la ajira limekuwa gumu, mwisho wa siku unakuta mtu anakuwa frustrated, anakuwa anakata tamaa ya maisha. Kwa hiyo elimu yetu Tanzania mpaka kufikia hivi sasa bado, labda tuangalie huko mbele, miaka mbele inaweza kubadilika, kwamba ni elimu ambayo inatolewa, elimu ya chuo, elimu ambayo inamjenga mwanafunzi kwa kusubiri ajira. Ni kwa wachache sana ambao wanaweza wakajifungua wao kama wenyewe. Yaani sio elimu ambayo imewafanya vile, ni akili binafsi ya mtu kujiongeza kwamba bwana mimi nafanya hiki kitu lakini naweza nikafanya kitu kingine kama part time ambacho kinamuingizia kipato. Lakini zaidi ya hapo, watu walio wengi au watu tulio wengi kwamba tunategemea tumalize shule ili kesho au kesho kutwa tupate ajira, tukae kwenye system, basi tupate fedha ya kujikimu na sisi kwa maisha, kwa sababu ndo maisha yanaanza namna hii.
Kwa hiyo elimu ya Tanzania bado niseme kwa namna hiyo, elimu ya chuo bado yani haijakaa katika ule mfumo wa kusema kwamba unamwandaa.